So kwenye red carpet niko na G Nako pamoja na mke wake. G, mambo vipi?
Poa captain.
Shem, mambo vipi?
Safi.
Wazima?
Kwa sawa.
Bana, hii kapo huwaga inanivutia sana. Nani amesema leo mgole nyeupe?
Bosi hapa. Bosi ana kampuni yake mpya inaitwa Pick Perfect Collection.
Oh.
Yeye ndo ameshughulikia masuala yetu yote. Umeona leo dress code jinsi ambavyo imekaa sawa. Yeah, man.
So pick perfect correction. Ina deal na nini?
Mavazi. Yeah. Ya kike na kiume.
Sasa wewe una never regular. Yeah, pick up. Mnawezaje ku communicate kwenye biashara?
Never Regular inasimama yenyewe kama brand ambayo inadili na nguo zake zenyewe. Huyu hapa ni designer. Kwa hiyo anaweza akadesign brand ambazo zitakuja kwenye Never Regular. Hilo lote linawezekana, lakini Never Regular tayari imeshajiestablish na tayari ina bidhaa zake ambazo anadili nazo. Yeah.
Mi napenda kufahamu unatamani kukutana na nini leo kwenye usiku wa RomyJones, au kuna kitu fulani unasema I'm very excited kukutana nacho?
Unajua mimi nipo kwenye hii album. So na kiu sana ya kusikia final ya wimbo ambao nimeufanya. Sijausikia bado. Kwa hiyo na kiu kubwa ya kusikia.
Kutakuwa kuna performance yake pia.
You never know. Anything can happen.
Shemu, umekuwa ukijificha ficha sana, hutaki kupita na upepo wa G Nako. Why is that?
Ni kawaida yangu. Yeah.
G Nako huwaga anakutana na comments ambazo sometimes zinakuwaga negative, au anakutana na zile comments ambazo wachumba na nini. Haujawahi kukutana na wivu makofi ndani ya kala?
Ilikuwa zamani, sasa hivi hapana. Yeah, nimeshazoea. Yeah.
Nzuri sana. So G, ni muda mrefu kidogo watu wamekuwa wanasubiria kwa hamu kukutana na pengine album yako.
Yeah. Album inakuja kwa sababu tunashughulikia album ya Weusi, lakini baada ya album ya Weusi kuisha, album inakuja. Yeah.
Kwenye ngoma yenu ambayo mlifanya Wanene ilileta mtafaruko sana na kutoka kwa washikaji zetu Kikosi Kazi. Sikuwahi kukutana na comment yako. Comment yako ni nini kwenye kile ambacho jamaa walisema?
Yaani ni kwamba tu walijiongeza kitofauti, lakini sisi alikuwa hatuna mpango nao, na wamejaribu kuona pia baada ya wao kuongea, sisi pia hatuna mpango nao. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na mpango wa kubishana na mtu yoyote kwenye industry. Sisi tumekuwa tukifanya mambo yetu siku zote. Unaelewa? Hatuna target kubwa sana. Yaani target yetu si ni kubwa sana kuanza kujirudisha nyuma kudili na watu. Unajua sisi wenyewe tuna vitu vingi sana vya kudili navyo. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kudili na mtu mmoja mmoja personal. Kazi ni nyingi sana tunazo.
Ngoma yao ya diss ulisikia?
Nimeisikia. Yeah, lakini
Kama
yani nimeisikia lakini yani
haijakuvutia.
nimeisikia lakini I don't have to deal with that. Yeah, yani CEO ni kwangu mimi.
Kwenye ile track kama nimeona wamediss sana, wamemdiss sana Nicki, wamemdiss Joh Makini, wamemdiss na Lord Eyez kwa mbali. Wewe sijaona kama wamekudiss sana, wana kuogopa ama ni waliamua kukuweka pending.
Ukiongelea vibaya watu wote ambao mimi ninafanya nao kazi, brother zangu, ndugu zangu, ni kama ameniongelea mimi. So hiyo ni yani imetu include wote, lakini it's okay. We don't deal with that. We don't stress it.
G Nako ana plan za kuja kuwa kiongozi wa nchi siku moja.
Sijafikiria kusema kweli. Sijafikiria.
Washikaji ambao labda baadaye, washikaji ambao tumesubscribe YouTube channel yako, notification tunakutana nao lini?
Yeah. Sorry?
Washikaji ambao tumesubscribe YouTube channel yako, notification ya ngoma mpya tunakutana nao lini?
Very soon.
Very soon.
Yeah.
Sana notification.
Yeah, man.
Nzuri. Shem bwana, hongera sana na kwa kumpendezesha kaka yetu. Niwatakie usiku mwema jamani.